Shirikisho la soka barani Afrika CAF, baada ya taarifa nyingi sana kwamba inasemekana huenda AFCON isichezwe, mara nyingine inachezwa na nini, mwisho wa siku wametoka na kauli moja na AFCON itakuwepo kama ilivyopangwa na itapigwa kule katika nchi ya Cameroon. Nimeona pia leo hii Patrice Motsepe, rais wa CAF, pia akikagua baadhi ya viwanja, akionekana uwanjani na Samuel Eto'o pia ambaye ndio rais wa shirikisho la soka pale nchini Cameroon. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona, lakini pia wakati huu tumeona taarifa za zikisambaa wachezaji wa Azam, Prince Dube naye pia ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zimbabwe.
Prince Dube.
Umeona Prince Dube, Bruce pia naye Tigere nimeona pia nao wamo wameitwa pale. Kwa hiyo watatu ni mafanikio.
Kwangu mimi so far ni Vategere kwa kile alichokifanya katika hizi mechi mbili zilizopita na mechi takriban za nne zilizopita. Ni Vategere amefanya vizuri.
Sawa.
Alistahili kuitwa, lakini kwa Prince Dube ametoka majeruhi. Si, anyway ni ile ile kivyetu vyetu Kiafrika, kivyetu vyetu.
Huenda akafanya vizuri. Ngoja tuone. Sawa. Arsenal na Sunderland FA Cup, EFL Cup inapigwa, lakini pia La Liga pale Villarreal na Deportivo Alaves sala bila kufunga dakika ya kwanza, kati saa 5:30 Sevilla na Barcelona ngoma inapigwa. Serie A kule Udinese na Salernitana ngoma imehairishwa. Genoa na Atalanta saa 4 dakika 45, wakati Juve na Cagliari ngoma itapigwa majira ya saa 4 dakika 45. Hiyo ndio michezo ambayo itachezwa leo hii, na niseme tumefika tamati sisi katika upande wa michezo na burudani usiku wa leo. Tukutakia usiku mwema, lakini endelea kuisikiliza Radio Kwizera FM. Kesho asubuhi njema atakupatia katika dondoo za kimichezo kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika upande wa michezo. Kwa niaba ya Josephat Sinso Bakwila, mimi ni Tembo Felix Baitu. Chao.